Na mtazamaji wa Geita TV, tupo ndani ya hoteli mpya ya kisasa kabisa ya Golden Valley ambayo imezinduliwa rasmi tarehe 25 ya mwezi huu wa Agosti. Na leo tumetembelea hoteli hii pia tukiwa na mahojiano maalum na manager ambaye atatupa utaratibu mzima uliopo ndani ya hoteli hii mpya kabisa ya kisasa iliyopo katika mji wa Katoro. Pembeni yangu hapa niko na manager ambaye tutafanya mahojiano naye mawili matatu ili tupate kujua kinachoendelea ndani ya hoteli hii.
Kiutaalamu binafsi ni mwalimu katika vyuo vya mafunzo ya hoteli na utalii, hususan tuna chuo kimoja kinaitwa Mwanza Institute of Hotel and Tourism Management Company Limited, chuo ambacho kinajihusisha na utoaji wa huduma mbalimbali za hotel ikiwemo front office operation, food production, food and beverage service, hotel housekeeping pamoja na tour guide na kadhalika. Lakini pia kampuni yetu inajihusisha na utoaji wa ushauri wa ujenzi, ushauri wakati wa ujenzi wa hotel, lakini ushauri wakati wa uendeshaji, lakini pia mmiliki kwa hiari yake akitaka kwamba tumwendeshe hotel tunaweza tukasimamia. Tumeshauri hoteli nyingi mfano za Mwanza ikiwemo Mipa Hotel ambayo inapatikana Nyerere Road, Jende G Hotel iko Miti Mirefu mjini Mwanza. Tumeshauri Submarine Hotel inapatikana Kahama wakati wa ujenzi, lakini pia tumefanya on job staff training. Miongoni mwa hizo hotel ni pamoja na Mipa Hotel iko Mwanza, na tumefanya Pigeon Hotel iko Mwanza, tumefanya Mai Hotel iko Mwanza na hoteli nyingine nyingi. Lakini pia tumefanya ushauri pia, kuna hoteli moja imefunguliwa mpya maeneo ya Chato inaitwa Chato Beach Resort ya Mr. Mayanga, tumeshauri wakati wa ujenzi. Na tumeshauri hoteli hii Golden Valley Hotel wakati inajengwa, tumeonekana hapa pia wakati wa mwanzo kabisa, wakati hoteli inajengwa tumeshauri kuhakikisha kwamba department zinakuwa kwenye allocation ambazo ni sahihi. Kumbuka hoteli nyingi zinajengwa lakini mwisho zinaisha zikiwa kwenye muonekano mbaya kutokana na utaalamu kukosekana. Kwa hiyo hoteli hii ya Golden Valley Hotel, kwa sababu imepitia mikononi mwetu sisi ambao ni maprofessional katika mambo ya ushauri, imepangiliwa katika vitengo katika usahihi wake. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, napenda nikuhakikishia kwamba ni hoteli ambayo tunaweza tukasema ni imeandaliwa katika usahihi na uhalisia wake, na wateja ama mteja atakapofika ndani ya hoteli hii, kwanza hata kabla hajapewa huduma yoyote, akiona tu mpangilio wa vitengo ulivyo atasema kweli hii ndio hotel. Lakini pamoja na hilo, baada ya ushauri, mmiliki alituomba tuweze kusimamia hoteli yake kwa muda, ikiwa ni maana ya kuhakikisha kwamba huduma bora za kuwajali wateja, maana customer care and customer services ziweze kupatikana, kwa sababu mteja siku zote ugonjwa wake ni mkubwa, ni huduma bora. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma bora zinapatikana kama tunavyojiita sisi Mwanza Institute kwamba ni Mwanza Institute Hospitality Doctors, ni matabibu wa huduma bora za hotel. Kwa hiyo si hapa tu, hata mtu mwingine akihitaji kupata huduma zetu, ndugu mtangazaji, tunaweza tukatoa huduma hiyo. Na hivyo tunaanza tu kualika moja kwa moja wateja kutoka kona zote za nchi ya Tanzania kufika mahali hapa kuona huduma zetu zilivyo bora na zilivyo sahihi na zinavyotolewa kwa wakati.
Golden Valley ni hoteli ambayo inafanya vizuri sana, though imefunguliwa hivi karibuni mkoa wa Geita, mji mdogo wa Katoro. Hii unadhani ni kwa sababu haya mafanikio yote ni kwa sababu labda kampuni yenu ambayo inasimamia hizi shughuli ndio imehusika?
Kiuhalisia maana yake ni hivyo. Na bahati nzuri sana huwa tunapata advantage tunapokutana na mwajiri ambaye ni mwelewa. Mr. Peter Marujo ni mmiliki wa hoteli ambaye ameonekana kuwa na sifa ya kipekee kabisa, kwa sababu kila ambacho tulichokiona kikifanya kitakuwa sahihi amekifanya. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua hii muonekano wa hoteli unavyoonekana kuwa mzuri ni pamoja na ushauri wetu tulioutoa ambao ni sahihi kukubalika kwa mmiliki wa hoteli hii.
Lakini wewe ni consultant ambaye unashauri ya maswala na sio hoteli ya kwanza kufanya huo ushauri. Sasa ni faida gani ambazo hoteli ambazo wewe tayari mmeshazishauri, na licha ya kwamba mmeshazishauri, mnafanya on job staff training, ni faida gani ambazo wao wanazipata Au wana gain nini kutoka kwenu?
Mmiliki akisha join na kampuni yetu baada ya kazi aidha ya ushauri ama ya ufundishaji wa wafanyakazi kazini, manake yule amekuwa ni mteja wetu wa milele. Wakati wowote atakapotuhitaji, tuko tayari kufika, wakati mwingine kumshauri free of charge. Na pia hata kabla hajatuita, wanakuwa kwenye orodha ya kutembelewa kila wakati kuhakikisha ya kwamba kile tulichokipandikiza kinaendelea kufanyiwa kazi. Na once tukikuta kwamba mambo fulani yameshaachwa, tuko tayari kukumbushia. Kwa hiyo tuna hizo hoteli zinakuwa kwenye orodha ya hoteli ambazo tayari ziko kwenye utaratibu wetu kuhakikisha kwamba kila wakati tunazungukia ili huduma ziendelee kuwa nzuri.
Tumegundua vitu vingi ambavyo umevibainisha hapa mbele na tumevielewa. Ni upi wito wako sasa kwa watu ambao wanahitaji kuanzisha hoteli na vitu kama hivyo?
Nipende kutoa pole kwa wamiliki wengi ama watu ambao wana mitazamo ya kujenga hotel na kuendesha hotel. Ni kwamba wanakoswa vitu vingi kwa sababu unakuta mtu anafikiri kujenga hoteli lakini hana elimu ya hotel. Kwa hiyo anapokuwa hana elimu ya hoteli na anajenga hoteli na mwisho wake anategemea. Ndio maana tunaona asilimia kubwa watu wanakuwa na uwezo mzuri wa kifedha, wanajenga hoteli nzuri sana, lakini namna ya kuziendesha wanashindwa, wanaishia kuziuza. Hii inatokana na kwamba unakuta hawana uelewa ama uzoefu ama skills ya vitu hivi. Lakini anapokutana na sisi, sisi tunampa utaratibu wa namna bora ya kuweza kusimamia hoteli yake. Na atakapokubaliana na utaratibu huo, mwisho wake ni kwamba ni kufurahia, kwa sababu anaona kabisa kwamba hakupotea kuingia kwenye biashara hii ya hotel. Nipende kusema ya kwamba biashara ya hotel ni biashara nzuri sana, miongoni mwa biashara ambazo Mtanzania ama mtu yote anaweza akafikiria, kwa sababu kwanza ni investment ambayo haiharibiki. Unajenga nyumba inakuwepo muda wote. Kwa hiyo ni wewe ni kumake standard tu kwenye zile service ambazo zinakuwa zinatolewa kwa wateja, kuhakikisha kwamba mteja anatulia asiondoke. Kwa maana hiyo sasa ndio maana watu ambao wanawaza kujenga kitu kinachoitwa hotel ama ana hotel sasa anaendesha, ni mara mia sana kukutana na watu kama sisi kama wataalamu kuweza kumpa mbinu na mikakati ili anapojenga ajenge katika uhalisia wake wa hotel. Kwa sababu kwa mfano sisi anaweza kutuambia nataka kujenga hotel ambayo ni 5 stars au 3 stars, kwa sababu tunajua criteria kwamba 5 stars inapaswa iwe na nini. Tutamshauri kama ni hivyo, lazima uwe na eneo la namna hii, na ukiwa na eneo la namna hii ni lazima department hii, department hii, department hii iwepo. Kwa hiyo zitakapozingatiwa hizo, lakini lazima pia tuangalie infrastructure. Ili uingie kwenye hadhi ya stars, lazima uangalie vitu vikubwa vitatu muhimu: infrastructure, facilities na quality of services. Unaweza kukuta umejenga hoteli nzuri sana, iko vizuri na ina section zote, lakini ukajikuta huduma ni mbovu. Hoteli yako inaweza ikashuka kutoka kwenye 5 star ikaja kwenye 4, au ikatoka kwenye 4 ikaja kwenye 3, au ikatoka kwenye 3 ikaja kwenye 2, na wakati mwingine kutoka kwenye 2 ikaja kwenye 1, wakati mwingine ikanyimwa kabisa hadhi ya nyota kwa sababu ya huduma bora kuharibika.
Nirudi nyuma kidogo uliposema kwamba huyu mteja anapokuja kwenu kutaka ushauri, mnamregister na anakuwa mteja wenu wa milele na kuwa mnamtembelea. Je, mnakuwa mnakuwa responsible kwa kuhakikisha mnarudisha tena ule uhai wa ile hoteli yake?
Mtu anapojiita ni daktari, manake unaweza ukakutana na mgonjwa ambaye ameshakaribia kufa. Daktari ni mtu ambaye ana uwezo, ni professional, kwamba aweze kuokoa kitu ambacho kinaenda kufa. Kwa hiyo sisi kama madaktari, matabibu wa huduma za hotel, tukikuta hoteli ambayo imeshaenda kufa kutokana na huduma mbovu, tunazihitaji hizo hoteli kwa sababu kama madaktari ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba tunafufua ili irudi kwenye hadhi yake na kiwango chake kutokana na mahitaji makubwa ya wateja, kwa sababu wateja wanahitaji hospitals, na kama ni hospitals, sisi kwa sababu tuna hizi application za customer care and customer services, ni kwamba hoteli hizo ambazo unakuta zimesha kuwa na zimeshaenda kwenye hali ya kufa kabisa, tuna uwezo mkubwa wa kufufua kutokana na utaalamu wetu, na hizo ndizo tunazihitaji pia. Tunahitaji hizo na tunahitaji zile ambazo zinajengwa ambazo unakuta bado msingi haujatengenezwa.
Hiyo hoteli kabla haijaanza, kuna baada sasa ya kuwa amekuja, labda tuseme huyu mmiliki wa Rift, mmiliki wa Golden Valley amekuja kwenu kuomba kufanya kazi na nyie. Baada ya kufanya vile, mnakuwa mna makampuni mengi ya hoteli ambayo mnakuwa nayo. Je, wanakuwa wanalipa labda kuna kiwango cha pesa ambacho wanakuwa wanalipa labda kwa mwaka au kwa nini?
Mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye orodha, Mtu ambaye ameshaingia kwenye orodha tunamuona, tunamhesabu kama ni mteja wetu. Kwa hiyo kama ni mteja wetu, fees ni kidogo sana. Zaidi sana inakuwa ni transport fees pamoja labda na accommodation allowance na accommodation meal allowance. Ni vitu kama hivyo, kwa sababu tayari alishakuwa mteja. Lakini kama itaonekana kuna tukio jipya limetokea, ndipo tunaweza tu tukanegotiate kwa gharama za kawaida kabisa. Lakini ni kweli tunafanya consultation kwa makubaliano, kwa sababu ni kazi. Lakini pia kwa sababu ni chuo ambacho kinatoa kozi, tunakuwa pia tunazalisha vijana wazuri wenye uwezo mzuri wa kufanya kazi. Kwa hiyo mtu akiungana na kampuni yetu atakuwa na uwezo wa kupata wafanyakazi ambao wana kiwango cha juu sana ambacho kinaweza ikasaidia hoteli pia ikaendelea kumake standard.
Kwa sababu hoteli imeanza, unachokifanya sasa hivi ni on job staff training na development. Sasa wewe kama professional consultant umefanya kazi na mahoteli mengi makubwa. Sasa leo ni na tuizungumzie Golden Valley Hotel, utupe sifa na uzuri wa Golden Valley tofauti na hoteli zingine. Pia utueleze ni mipango gani ambayo mmeipanga kuhakikisha kwamba hii hoteli inaelekea kwenye hadhi ya nyota.
Kwenye hadhi ya nyota tunaangalia vitu vingi, lakini nipende kusema ya kwamba kitu ambacho tunakiangalia ndani ya Golden Valley Hotel ni kuhakikisha kwamba tuna maintain standard, na ili tu maintain standard ni kuhakikisha ya kwamba tunatoa huduma zile ambazo zinahitajika kwa mteja, kwamba lazima tujue na watu wetu, wafanyakazi wetu wajue kwamba wateja wetu wanahitaji nini. Na pia tunapokuwa hapa, si kwamba wafanyakazi wetu wajue wateja wetu wanahitaji nini, hata tunajitahidi kuelimisha wateja wetu kwamba mahitaji yao ni haya. Kuna wateja wengi wanakuja kwenye hizi industries, hotel industries, lakini hawajui mahitaji yao. Kwa hiyo tunapokuwa hapa si kwamba tunawafanya tu, tunaelimisha tu wafanyakazi, tunajaribu pia kuelimisha hata wateja wetu waweze kujua ya kwamba wanapoingia kwenye hotel industry mahitaji yao ya msingi ni yapi, ili wanapoyakosa sasa wanapaswa wanaweza wakalalamika kwamba mbona hapa hiki kimepungua, hiki kimepungua. Kwa hiyo sisi tunapokuwa ndani ya Golden Valley Hotel, maana yake si tu mmiliki atafaidika kutokana na training ambazo tutafanya na ambazo tutasababisha huduma bora zipatikane na wateja waendelee kuipenda hotel na waendelee kuingia kwenye hotel, lakini pia tunawasaidia wateja wetu kuweza kuelewa kwamba wanapokuwa ndani ya hoteli, si tu Golden Valley Hotel, wajue kabisa kwamba ni mambo gani muhimu wanapaswa kuyapata. Kwa hiyo tunafanya kitu hicho, maana yake ni both sides, pande zote mbili, upande wa wateja watabenefit, lakini upande wa hotel itabenefit na hata staff watabenefit, kwa sababu hata wao watapata elimu ambayo itakuwa ya kiwango zaidi. Kwa hiyo ni ushauri wangu kabisa ya kwamba wateja ambao wanazunguka eneo hili ama wakazi wa eneo hili la mkoa wa Geita, lakini pia mikoa jirani Mwanza, Shinyanga, Bukoba na kadhalika, tunawakaribisha kufika ndani ya Golden Valley Hotel ili wakati mwingine kujifunza, si kuona tu, kujifunza kwamba ni namna ipi ambavyo wewe kama mteja unapaswa kuwa treated au namna ipi wewe kama mmiliki unapaswa kuendesha hoteli yako.
Ndugu mtazamaji wa Geita TV, tulikuwa na meneja ambaye ameelezea vitu vingi vinavyopatikana ndani ya Golden Valley Hoteli ambayo ni mpya kabisa ya kisasa iliyozinduliwa tarehe 25 Agosti mwaka huu 2018. Na ewe mtu ambaye unahitaji labda huduma mbalimbali ikiwemo una idea labda ya kuanzisha au kujenga hoteli, pia kuna fursa ambayo ameitoa hapa. Kuna kampuni inaitwa Mwanza Institute of Hotel Tourism Management Company Limited, wanapatikana Buzuruga, Mwanza. Ni vizuri zaidi ukiwafuata wao ambao watakushauri mambo mbalimbali, ikiwa ni misingi bora kabisa ya kuanzisha biashara hii ya hoteli. Nyuma ya kamera ni Haruna, mimi ni mtangazaji wako Yohana Malima nikiwa na Sam Nko. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na comment.